Bana, mambo ndiyo hii leo kwa upande wa klabu ya Simba baada ya jana kuwapa taarifa mashabiki wao kwamba hapo kesho pale Mbagala kutakuwa na shughuli ya misondo na wazee wa mikoti yao kwa ajili ya kuweza kupata burudani. Lakini hiyo burudani lazima ianze hii leo kwanza, waweze kupata alama tatu ili kesho watu wa Mbagala waende kuenjoy, na kama ambavyo tunafahamu kwamba ili uende kuenjoy kuelekea kwenye siku hiyo ni lazima kwanza mechi ya leo wapate matokeo mazuri. Hicho ndicho kitu pekee ambacho kitakwenda kuwapa furaha mashabiki wa klabu ya Simba pale watakapokwenda pale Mbagala. Lakini sasa tayari ninacho hapa kikosi ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo hapo baadaye dhidi ya Kagera Sugar. Lakini pia kabla sijakwenda hapa kukutajia kikosi ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo, kikubwa nikukumbushe tu kwamba hii hapa ni Swahili Media. Kama bado hujaweza kusubscribe, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mimi naitwa Chicharito. Karibu tuweze kuangazia hapa kikosi ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo hapo baadaye dhidi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo mambo yapo vizuri kabisa, na mimi hapa ninakwenda kukutajia sasa kikosi ambacho kinatarajia kuanza kuelekea kwenye mechi ya hapo baadaye. Golini yupo Ayub Blackred. Ayub Blackred tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote. Kwa sasa ile hali ya kujiamini imeendelea kuonyeshwa kwa upande wake kutokana na kile ambacho amekuwa anakionyesha. Kwa sasa hivi kwa upande wa wanasimba naweza nikasema kwamba hawana wasiwasi na Ayubu Blackred. Kwa hiyo ni moja ya golikipa ambaye kwa sasa yupo vizuri kweli kweli kutokana na kile ambacho ameanza kukionyesha kwa michezo ya hivi karibuni. Kwa hiyo kwa upande wa wanasimba wana enjoy zaidi kuona kwa kile ambacho anakitoa. Lakini pia kwenye upande wa beki ya pembeni kulia yupo Israel Patrick Mwenda. Kwa upande wa kocha Abdulrahman Benchika anampa nafasi Israel Patrick Mwenda kuonyesha kile ambacho alichonacho. Hivyo anaamini kwamba ni beki ambaye anaweza akaonyesha kitu kikubwa zaidi. Hivyo kwenye kikosi kama kawaida yupo hapa, na mimi imekuwa ni kawaida kuweza kuona mambo yakiwa yako kitofauti zaidi. Lakini pia beki wa pembeni kushoto yupo Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara. Mohamed Hussein Zimbwe Jeiara tunafahamu ubora wake, tunafahamu miaka yote amekuwa ni beki ambaye amekuwa ni muhimu ndani ya kikosi hicho cha Simba kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Ni beki ambaye amekuwa ni mahiri, ni beki ambaye kwa upande wa Simba hawana wasiwasi naye kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Hivyo kwa upande wa mwalimu Abdulrahman Benchika anaendelea kumpa nafasi Mohamed Hussein. Lakini pia kwenye eneo la ulinzi yupo Chefondo Malone. Chefondo Malone tunafahamu pia moja ya beki ambaye amekuwa ni bora mara zote, ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa ni nuru ndani ya kikosi hicho cha Simba kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Ni moja ya beki ambaye tunasema kwamba tangu amejiunga na klabu ya Simba ameendelea kuonyesha umahiri wake na kile kitu kikubwa zaidi ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia hatakuwa peke yake, atasaidiana na Henock Inonga Baka. Henock Inonga Baka tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote. Henock Inonga moja ya beki ambaye tunasema kwamba ni katili kweli kweli kutokana na vile ambavyo amekuwa anacheza. Ni moja ya beki ambaye kwa upande wa Simba wanaenjoy kutokana na baada tu ya kumsajili kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Nikitazama hapa kwenye eneo la viungo ambao watakwenda kutumika kwenye mchezo wa hapo baadaye, yupo Mzamiru Yasin. Mzamiru Yasin Selemba, moja ya kiungo ambaye tunasema kwamba ni kiungo punda kutokana na kazi kubwa ambayo amekuwa anaifanya uwanjani. Hivyo kwa upande wa kocha Abdulrahman Benchika anampa nafasi Mzamiru Yasin kuweza kuonyesha kile kitu kikubwa zaidi ambacho anaamini kwamba kiungo huyo anaweza akakitoa. Wakati huo pia Fabrice Luamba Ngoma naye pia yupo kwenye kikosi kama kawaida. Fabrice Luamba Ngoma tunafahamu moja ya kiungo ambaye kwa upande wa wanasimba wanaenjoy kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Lakini pia kwenye eneo la kiungo cha juu yupo Kratos Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Kratos Chota Chama, mwamba wa Lusaka, tunafahamu pia shughuli yake na ubora wake mara zote. Ni moja ya mchezaji ambaye tunasema kwamba wanasimba wanaenjoy kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi hicho. Ni mchezaji ambaye amekuwa na uhatari kweli kweli, utulivu wa hali ya juu, hivyo ni mchezaji muhimu ndani ya kikosi. Lakini pia Kibu Dennis yupo kwenye eneo la upembeni, winga ya pembeni kulia. Kibu Dennis tunafahamu pia ubora wake na umahiri wake mara zote. Ni mchezaji ambaye amekuwa na msaada wa hali ya juu kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa. Lakini pia Willy Essomba Onana naye pia yupo kwenye orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuhusika kwenye mechi hiyo. Willy Essomba Onana ni kama hivi kwa upande wa kocha Abdullah Benchikha, anaelewa ni kitu gani haswa ambacho amekuwa anakitoa na Willy Essomba anakikamilisha vizuri, na ndio maana tunamuona mara kwa mara ndani ya kikosi. Lakini pia Jean Otosi Baleke yupo kwenye kikosi kama kawaida. Jean Otosi Baleke tunafahamu pia utulivu wake na uzoefu wake kutokana na kile ambacho amekuwa anakitoa ndani ya kikosi. Hivyo naye pia yupo kwenye kikosi kama kawaida. Hivyo hicho ndicho kikosi ambacho kinatarajia kuanza kwenye mchezo hapo baadaye dhidi ya Kagera Sugar.